Hello, hello, wapendwa watazamaji wa Amanya Media. Habari ya asubuhi. By the way, I love you people. Nawapenda sana. Karibu tena, ni siku nyingine Mungu ametuajalia. Mungu natumai mahali huko pia wewe ni mzima. Sasa mimi nashangaa. Nashangaa. Maana tena ninaona babake Kafue. Hey, my people. Babake Kafue again ako hapa. Hapa sasa ndio mtakuja kuamini yale maneno ambayo niliwaambia. Mimi niliwaambia na mapema. Hawa watu ambao wanakuja na kumkosea Senior Dave, there is no day wanaweza kuwa wao ndio wameshinda. There is no day, my people. And I told you. Angalia sasa penye kumekaa. Yani ni mmoja baada ya mwingine. Ni mmoja baada ya mwingine. They will all come. Kila mtu atakuja. Angalia sasa babake Kafue. Oh jameni, babake Kafue. Yaani hata yeye sijajua mahali amekaa babake Kafue. All this long, huu muda wote. Ile suti. Ile suti ya Kimijikenda ambayo alitengenezewa na Bravo. Mpaka sasa hivi bado ndio iko kwa mwili. Nashangaa. Hey, my people. Lakini all in all, Senior Dave is the winner. Yani chochote kile hata kikifanyika, ups and down, kila kitu ikifanyika, hey, at the end, Senior Dave is the winner. You will witness, I told you people, hata the mission, let's pray for Senior Dave. Na nikawaambia vizuri, mimi ninaona Senior Dave akiwa mshindi. Na hivyo ndivyo kumeenda tu. Hata kama watu watakuja wajaribu kujoke with Senior Dave in any way possible. By the way, my people, Senior Dave will stand to be the winner. Senior Dave atasimama tu kuwa yeye ni mshindi kila mahali. Yesterday yenyewe tuliona Champe. Hey, Mungu wangu. Mungu wangu. Yaani mpaka nikakaa hivi kwanza nikamuhurumia yule jamaa. Yaani jamaa venye amekuja tai mpaka amesahau mahali inafungwa, anafunga tai huko kwa matako chamini. Nikasema we, Mungu ni mkuu. Mahali amekaa, ameenda kukaa, amefanya uchokora kidogo, yani vile amekuja ni mchafu. Hata afadhali ile gari ya taka. Hey. Lakini finally alifanya nini? Alirudi nyumbani. Wacha nikuambie, kwa Senior Dave ndio nyumbani kwa watu wengi. Hata kama utafanya nini, mtu atakuja ndio, hataongea mingi. Sasa ametoka huko nje, ameona huko nje ni kuzuri. Ameona huko nje kuna vya kukula. The same way Champe na Elvis waliona huko kwa Chorea ni kuzuri. Wakatengenezewa mambo vizuri mpaka wakaenda hapo kumabuse Senior Dave. Mpaka Champe akamalizia kumbetray Senior Dave. Mpaka akapeana babake Senior Dave kwenda kwa mikono ya magoons. Lakini all that imeenda, imeenda, ikaenda, imeisha. Na amefanya nini? Amerudi nyumbani. So that is why mimi ninasema kwa Senior Dave ni nyumbani kwa watu wengi. Ni nyumbani kwa wale watu wengi ambao wamemkosea Senior Dave. Na by the way, mimi huwa napenda Senior Dave kwa sababu ile roho ya Senior Dave ni kama ya njiwa. Yeye yani akasiriki. Na angalii mtu akamuona, ah, we ni mbaya, ulinifanyia hivi na hivi. Mambo ya kutiana kisasi hakuna. Umekuja, umelia, umefanya nini? Ni msaada anakupatia tena. Anakuaccept back. Unakuwa again one of the family of Senior Dave. My people, that is why I encourage you each and every time tuendelee kumwombea Senior Dave. Maana Senior Dave ile mambo yenye anafanya, angalia kwanza kitu chenye alifanyia ndugu yake Bravo. Yaani amwekee tena mpaka biashara mzuri, na wale ni watu ambao wamemsumbua. Wamemsumbua kabisa. Lakini at the end yeye hana ile ya kuchachi mabaya kwa mabaya. No. Kama ni mabaya anayachachi na mazuri. Kwa sababu there is no way unaweza ukafukuza giza na giza mwenzake. Haiwezekani. That is why I know Senior Dave, hata kama wamemkosea, hata kama wamemfanyia nini, anarudi back, anawatendea mema. Na hivyo ndivyo tutakaa tu hapa tuone Senior Dave akiendelea kubarikiwa, akiendelea kubarikiwa each and every day, mibaraka inamfuata mpaka watu wengine wamuonee wivu, lakini bado mibaraka iko. Wanaangalia hivi hawaelewi, niache kunaenda. Wanajaribu ni kama ndio wanataka kumwangusha chini, wanataka ku bring down Senior Dave, lakini hivyo ndivyo anaendelea kukua. Watu wanashangaa, but ni kwa sababu ya yale mambo mazuri ambayo anayafanya. Chambeka alikuja kanalia, I know katapata msaada. Siku haijaisha, hata 24 hours are not yet over. Baba Kafue. Hey. Baba Kafue, hata 24 hours haijaisha, Baba Kafue is back. Sasa hapa kwa Senior Dave sijui Baba Kafue atapewa kazi gani? Sijui ni watchman. Maanake hapa hakuna mto, hakuna bahari ambapo anaweza akaenda kufua samaki. Baba yake Kafue hata kompyuta kuedit hataweza, hawezi. Baba yake Kafue kazi gani atapewa hapa? My people, hebu niambie, manake mimi nimejaribu kuangalia hapa na pale, najaribu kuangalia kwa studio ya Senior Dave, najaribu kuangalia angalia wapi wapi, huyu mzee atapewa kazi wapi? Huyu ni retired officer, labda apelekwe kwa nyumbani kwa Senior Dave akapewa watchman, yeye akalinda gate. Ai. Lakini hii pia inaweza ikawa ni hatari, manake Bravo anaweza akarudi akapata ni babake Kafue ako hapo, akajaribu kumuingiza tena kwa box tena, ukapata baraa zimekuja kwa Senior Dave. Ama babake Kafue akiweza kuachiliwa kwa Senior Dave, ukapata hata amekula akakula akakula mpaka Anita. Manake babake Kafue ni moto wa kuotea mbali. Mambo ya skirt, hey, haipiti. Haipiti na kuambia. Chusi tu si tulimuona katoto kadogo kasure kama alisafi ako ndiye amechirimbikisia ndicho amekaa nako. Hey, babake Kafue. By the way, my people, niambie, babake Kafue anatafuta kazi, anaweza pata kazi gani? Hiyo nimekuachia uniambie. Manake mimi nimejaribu of course kuangalia up and down mpaka kwa nyumbani ya Senior Dave nimejaribu kuangalia huyu mzee anaweza akapata kazi gani, lakini nimeshindwa kuona. Manake kila nikiona akiweza mahali naona kutatokea ajali ingine yenye haijaionekana. Hey, hilo mimi namwachia Mungu, sijui kinachoendelea. My people, mtaniambia anaweza pata kazi gani? Hata tunaweza tukamsaidia Senior Dave ama Senior Dave Foundation ikamtengenezea pia ndoo kama ile ya ndugu yake Bravo, na yeye akauza mayai. Obi, nani hata nunua mayai kutoka kwa yule mzee? Yule ataenda kuuza mayai barabarani, akikutana na kamali safi hivi, anakapea mayai wanakula yote, anasahau alikuwa kazi. Hey. Hii mambo ni magumu, lakini tumuombee babake Kafue. Bye bye my people, tukutane on the next video. Mambo inapochemuka tunayachemua hapa ndani ya Manya Media. Mbarikiwe.